Nafikiri tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunatambua tunaenda Kagera, haitakuwa mechi rahisi kwa sababu tukicheza mechi na Kagera hasa ikiwa Bukoba, mechi siku zote inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tumefanya maandalizi mazuri kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri.
Mashabiki wanaamini kwamba kuna kitu kimebadilika ndani yenu tangu kocha Juma Mgunda aichukue timu. Hili unakiri kama captain ndani ya kikosi chako, lakini pia nani na nani ambao mtakwenda kuwakosa, kwa sababu tunajua kuna majeruhi, lakini pia kuna ambao walikuwa na adhabu, na kiujumla mnaahidi mashabiki kwamba alama tatu mnazichukua ili kugombania nafasi zile za juu.
Ya, kuna baadhi ya wachezaji watakosekana, kuna ambao ni injuries, lakini pia kuna ambao wana kadi. Lakini ni muhimu kwamba wachezaji wengine wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana kupata matokeo. Na ukiangalia aina kikosi chetu na mwalimu ambaye amekaimu kwa sasa hivi, kiukweli anafanya kazi nzuri, amerudisha morali kwenye timu na kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi, sasa hivi wanapata nafasi. Nafikiri pia imesaidia kuongeza kitu kwenye timu na ndio maana watu wanaendelea kupambana, kunaendelea kupata matokeo.
Wewe ni mmoja wachezaji ambao unaamini sana kwenye wachezaji ambao wanakujaga mara kadhaa, umekuwa pia ukiwapa support. Unawazungumziaje wakina Ladack Chasambi, Balua, lakini pia Karabaka, mwitikio wao mara baada ya kupewa nafasi tumeona pia wakichangia baadhi ya matokeo yakipatikana, walishai pia kufunga kwenye michezo iliyopita.
Ya, ni wachezaji wazuri. Mimi binafsi nilikuwa nawaamini tokea siku ya kwanza. Nilikuwa naamini ni mpira ni mchezo wa nafasi. Na siku zote sababu ni wadogo zangu. Napata time pia naongea nao kwamba mchezo wa mpira dakika moja inaweza kubadilishia maisha yako. Kwa hiyo unapata nafasi lazima uoneshe kitu ambacho unacho. Kwa hiyo nafikiri kwenye hilo wadogo zangu hawajaniangusha. Lakini kikubwa wanaipambania timu pia. Kwa hiyo binafsi nina furaha, lakini naamini pia hata mashabiki au wanasimba yoyote pia ana furaha nao. Kwa hiyo kikubwa tunawaombea tuendelee kupata nafasi, lakini pia waendelee kuonesha kile ambacho wanacho.
Timu kama Kagera huwa inakuwa ni ngumu sana ikiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani. Hasa sasa timu za ugenini, nazungumzia za mikoani. Mmejipangaje kuhakikisha mnakwenda kupambana na Kagera ambayo imekuwa ikikutana na Simba au Yanga unakuwa na mchezo mgumu sana?
Ya, mchezo utakuwa mgumu kwa sababu mechi na Kagera haijawahi kuwa rahisi hasa ikiwa Bukoba. Kwa hiyo tunalitambua hilo na tutaenda kufuata maelekezo ya walimu wetu, watataka nini tufanye kuhakikisha kwamba na sisi tunatimiza majukumu yetu. Kwa hiyo kikubwa tunaenda Kagera kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana na tunafahamu kwamba mchezo utakuwa ni mgumu. Kwa hiyo tutaenda kupambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 kuhakikisha kwamba tunaenda kupata matokeo mazuri.
Kapteni, la mwisho, nafasi ya pili inaonekana ni bado ushindani ni mkubwa dhidi yenu na Azam FC. Pengine matokeo ya mchezo wa Mzizima yameboost morali na nyie mnakwenda kupambana kuhakikisha kwamba ile nafasi ya pili pale au hata nafasi ya juu pia mnaipata.
Sio nafasi ya pili, mpaka nafasi ya kwanza pia bado tunaitaka kwa sababu ligi haijaisha na ligi ni mbio, ni race. Kwa hiyo bado tupo kwenye race. Nafikiri ni wakati wa sisi kama wachezaji kuhakikisha kwamba tunapambana kuanzia mwanzo mpaka mwisho kama tulivyoanza ligi. Kwa hiyo bado hatujakata tamaa, bado tunaendelea kuipambania nafasi ya kwanza. Lolote kwenye mpira linatokea. Nafikiri kila mtu anafahamu mchezo wa mpira ulivyo, ni mchezo ambao una matokeo ya ajabu sana. Kwa hiyo jukumu letu kama wachezaji ni kuhakikisha kwamba tunapambana mpaka pale ambapo tutafahamu nani bingwa au nani yupo katika position gani, lakini jukumu letu sisi ni kuendelea kupambana.
Asante sana.
Asante.